Isaiah 61,
Kitabu cha Isaya 61
and we shall read to verse 3,
atasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi 3.
and we shall minister by God's grace.
Tutahudumu kulingana na neema ya Mwenyezi Mungu.
We do not have any experience when it comes to the things of God.
Hatuna uzoefu wowote kikuja mambo ya Mungu.
We humble every Sunday to stand here before you, very powerful people.
Kila siku kusimama mbele zenyu watu wenye nguvu.
You are not just an ordinary crowd, but the Bible says that you are a royal priesthood.
Nyinyi si watu wa kawaida tu. Na Biblia inasema nyinyi kati ya familia ya kikuhani na taifa lililochaguliwa.
You are a chosen nation. The Bible says that you are a people that God has called from the darkness
Sisi ni watu ambao tumeitwa kutoka gizani na kuja katika nuru kuu ya Mungu.
into his marvelous light. So anytime I stand here, I know I'm not talking to any other crowd.
Na kila mara anaposimama hapa ujua huwa azungumzi na lile tu kongamano la kawaida.
I know that I'm speaking to people. The Bible says, God says that you're the apple of his eye.
Anangamua, anazungumza na watu ambao ni mboni la jicho la Mungu.
So each and everyone in this house today, I acknowledge you, I honor you, and I love you with the love of Jesus.
Kila mmoja hapa kanisani tunakutambua, tunakuheshimu na tunakupenda kwa upendo wa Yesu Kristo.
So we shall read by God's grace.
Tasoma tu kwa neema ya Mungu.
I shall read and then Oscar will read. The Spirit of the Lord God is upon me, because the Lord has anointed me to bring good news to the poor. He has sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives and the opening of the prison to those who are bound, to proclaim the year of the Lord's favor and the day of vengeance of our God, to comfort all who mourn, to grant to those who mourn in Zion, to give them a beautiful headdress instead of ashes, the oil of gladness instead of mourning, the garment of praise instead of a faint heart.
Isaya 61 kuanzia mstari wa kwanza hadi 3, Biblia inasema katika lugha ya Kiswahili, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika mioyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. 3, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Amen. Hallelujah.
Amen.
So as I always say, and I will continue saying,
Jinsi anavyosema na ataendelea kusema.
I will say it until the day I will preach, even if I will be 90 years.
Atasema hadi wakati atakapofika miaka 90 akiendelea kuhubiri atasema bado.
The years that God will grant me, and I know that he will grant me many years.
Miaka ambazo Mungu atampa, na anajua Mungu atatupa miaka mingi.
All of us, God is granting us long life,
Sisi sote Mungu anatupa maisha mengi.
because the Bible says that I will see the goodness of the Lord
Biblia inasema tutatazama mema ya Mungu katika shamba la waishio.
in the land of the living. So that is a proclamation that you need to make every day.
Na hilo ni tangazo ambalo wafaa kulitangaza kila wakati.
Peter, you will do your nails later. I can even sponsor you for a nail appointment. So the Bible says, I will see the goodness of the Lord
Biblia inasema nitaona wema wa Mungu katika shamba la waishio.
in the land of the living. So we have not seen anything yet.
Hatujaona chochote bado.
Hallelujah. So that is a proclamation that you need to make. Do not make proclamations of doom unto yourselves,
Tusiweze kutoa matangazo ama tusitangaze habari zilizo mbaya mbaya tu kwa maisha yetu, kwa sababu Mungu anatupenda zaidi.
because God loves us so much. And so as I was saying, as long as I live and as long as I proclaim this word,
Alivyokuwa akisema, anapoishi na anapotangaza hili neno,
I will always proclaim it with faith and boldness.
ataendelea kutangaza kwa imani na ujasiri.
I will proclaim it without any shadow of doubt.
Atatangaza pasipokuwa na ule hali ya kushushwa.
And even as I proclaim this word, I'm not here just to preach to you people.
Anapotangaza hili neno, hayuko tu hapa kutuhubiria sisi,
But likewise, I receive the word that I minister.
na sawia yeye upokee neno ambalo anatuhubiria.
And any time before I preach any word in this altar, I always have a conversation, a very serious conversation with God.
Na kabla hajahubiri neno hapa, huwa anakuwa na mazungumzo ya kumaanisha na Mungu.
And I always tell God, I don't want to preach because it is Sunday.
Na anaambia Mungu, Huwa hataki kuhubiri kwa sababu ni Jumapili.
I don't want to preach because I am a pastor by designation.
Hataki kuhubiri kwa sababu yeye ni pastor cheo.
I don't want just to be any other pastor.
Hataki akuwe tu pastor wa kawaida kama wengine.
I don't want just to preach so that now the Sunday can pass and we can go home.
Hataki kutuhubiria ili Jumapili ipite tuende nyumbani.
But I want to preach what is from your throne.
Anataka akahubiri yanayotoka enzini.
I want to preach what is from your grace and your seat of grace and mercy.
Anataka kuhubiri yote yanayotoka katika kiti cha rehema na neema.
And I'm always open to the Lord dropping scriptures in my spirit anywhere, whether I'm out there driving or I'm seated or I'm sleeping.
Na yeye kila mara amejiachilia ili Mungu akaachilie neno wakati wowote kwake.
And so this particular scripture, I was coming from the clinic last week.
Na ili andiko alikuwa akitoka kwenye kliniki pale zahanati,
Oh, by the way, we have a hospital actually.
wanao hospitali,
We have a hospital and msisumbukane, we have a hospital with qualified doctors.
wana hospitali, wana madaktari wazuri, mashini mzuri.
We have the best, best, best diagnostic machines. We have a full hemo, like msiteseke, sawa? Yeah, it's called Josiah Mission. That is a by the way.
Inaitwa Josiah Mission hiyo tu.
I rarely talk about it, but I just want to sensitize you that is here and maybe you don't know.
Yafaa tujulishe kwa wasiojua.
So we have a full hemo, we have those that the women that want to give birth, we have a maternity that is state of the art, and very soon we are having an ultrasound machine, and we give all glory to Jesus.
Na
So that was an by the way.
hiyo tu ni ya
So as I was coming from the clinic,
alipokuwa akitoka pale zahanatini, Mungu alimpa ile neno.
the Lord gave me this word. And I thank God because this notebook, I think by now you guys are very familiar with this notebook, sindio?
Na kwa sasa nadhani mmezoea hiki kitabu chake.
Because I always have it in my possession.
Huwa anakuwa na hiki kitabu kila wakati.
Anytime something drops in my spirit, if it is practical, I write it down.
Kila wakati anapopata neno kutoka kwa Mungu huwa anaandika.
And so the Lord put in my spirit a sentence here.
Mungu akampa sentensi hapa.
God trading your worst for the best. Hey.
Mungu anatumia hiyo mbaya yako kuifanya iwe nzuri.
Trading, si ndio? I think for us that did history many years ago, tunajua kuna kitu ilikuwa inaitwa barter trade before the introduction of currency.
Waliofanya historia miaka iliyopita,
Si tunajua?
kabla ya kuleta biashara ya pesa, kutumia pesa, walikuwa wanatumia vitu kuuziana vitu na vitu, kubadilishana vitu.
Barter trade, yeah? You have a trouser, you have beans, and I want cashew nut. So you give me the cashew nut. I don't know how they used to measure. We don't even care because now we have currency, right?
Sasa tuna pesa.
So trading basically means it is an exchange.
Ile hali ya kuuziana, kubadilisha.
Hallelujah. And so this particular Sunday, what is the date? The leo ni tarehe 7 ama 6, the seventh day of mwezi gani?
7
July. Tuko June? Oh, Araroya.
June.
The seventh day of June.
Siku ya 7 ya mwezi wa 6.
That is why it's good to have very intelligent people like you.
Ni vizuri kuwa na watu wenye hekima kama nyinyi.
Mpigiane, mimi niko July, amen.
Yangali ako mbele.
Na Samia kwa World Cup. Unajua Samia sasa amengojea ile timu itashinda World Cup. Hata sasa hii anapiga mahesabu ya ball ya next. Nitakuwekea screen hapo, utakuwa una watch hapa na nakupikia popcorn. That's another by the way. So today, I was doing for those that sleep. The seventh day of June. The seventh day of June, interpreter yawa.
Na leo siku ya 7 mwezi wa 6,
God is trading your worst.
Mungu anabadilisha mabaya yako.
Your very worst.
Mabaya yako.
I want you to think about your very worst.
Kwa tafakaria mabaya yako.
He's trading your very worst
Anabadilisha yale yako mabaya kabisa kwa kuwa mazuri.
to the best. If you believe, say amen.
Ukiwa unaamini sema amina.
God is trading your worst mood,
Mungu anabadilisha hayo mabaya yako,
your worst predicament,
ile hali yako mbaya kabisa na hali yako hiyo mbaya kabisa,
your worst experience. He's trading it for his best that is in this word.
anabadilisha kwa mazuri yaliyo kwenye Biblia.
You know, this word encompasses every area of our life.
Na ili neno linashughulikia kila area katika maisha yetu.
You cannot say that my situation cannot be found within the pages of this Bible.
Na huwezi ukasema hali yako haipatikani kwenye Biblia.
Name it, we got it. Hallelujah.
Itaje tuitafute.
Name rejection, we got it here.
Itaja kukataliwa tuiangalie hapa.
Jesus was rejected on my behalf.
Yesu alikataliwa kwa niaba yangu.
So what business do I have
Ni biashara gani ninayo kukumbatia kukataliwa maishani?
embracing rejection in my life? Si ni kweli? Because we have Christians that walk around, They are so heavy burdened, or their faces are so serious.
Mnatembea, mtu anatembea huko amebeba mizigo mizito.
I am dealing with rejection at the moment.
Nashughulikia kukataliwa wakati huu.
It is not your burden.
Hiyo si mzigo wako.
Because Jesus traded the worst rejection
Yesu alibadilisha hiyo kukataliwa kwako kwa wewe nami.
for you and for me. So I don't have any business carrying rejection.
Sasa sina shughuli yoyote ya kubeba hali ya kukatalia.
I don't have any business carrying depression with me.
Sina hali ya nafasi yoyote ya kubeba hali ya kukataliwa ndani yangu.
I've said, name it, we got it.
Itaje tuipate hapo kwenye Biblia.
Iko, name it.
Iko. Taja, sema taja.
Sema name it. We got it.
Tuipate.
Jesus got you. Amen. So he is trading the worst.
Anabadilisha hiyo yako mbaya.
I remember growing up, I grew up with so much rejection.
Alikuwa katika hali ya kukataliwa.
And many a times, to some extent,
Na wakati mwingi anafikia mahali
I regret the years that I wasted in rejection.
anaanza kutafakaria miaka yenye alipoteza pale akikataliwa.
The years I rejected in self-pity.
Miaka ambayo alikuwa katika hali ya kukataliwa na kujihurumia.
Because living in rejection and self-pity,
Hata katika hiyo hali ya kukataliwa na kujihurumia,
it is not a picnic, right?
na si hali mzuri.
You know, when you live in rejection,
Unapoishi katika hali ya kukataliwa,
people cannot even laugh their own business, right?
watu hata wanaweza cheka hapo mambo yao.
Watu wanacheka tu vitu zao.
They can be laughing their own things.
And you're busy thinking people are laughing at you.
Na wewe unadhani unachekwa.
Hallelujah. You know, when I was growing up, and I do not even have any shame saying this,
Alipokuwa akikua na hana aibu ya kusema hili.
I was so thin, nilikuwa mkonda. By the way, hii kanisa, hakuna mtu ako, hata Joynes amenona. Amen. So, hujakonda.
Bado wewe.
You're not slim. Amen. When I was the slimmest girl in the neighbor, yani nilikuwa mkonda mpaka, yani mpaka unashindwa shida yangu ni nini?
Alikuwa mkono.
Amen. And so anytime people laughed, aki wananichekelea juu nimekonda.
Wakati watu walipokuwa wakicheka.
Amen. And you know, I used to eat, yani nilikuwa nakula excess. Amen. Forgetting hiyo ndio genes, eh? Nilikuwa nakula kama ni mchele maragwe nakula mpaka na lose network. Alafu naenda kwa kioo, guy, sijaongeza hata quarter, because that is not how God created me, right?
Hivyo sivyo vile Mungu alimuumba.
So I used to fight. Nilikuwa napigana.
Alikuwa anapigana.
Yani hizo enzi tulikuwa tunaita kufight mess. Tulikuwa tunaita mess, eh? Leo tuko na mess jioni. Amen. Umeniita nimekonda. In fact, kuna kijana aliniita kaskonde, sijaisahau. And that was like I was in primary. Mimi nilimaliza class 8 1988. Mimi nawapeanga reality ya maisha yangu. Sinanga kitu ya kufinya, asikufinya ama kuficha. Au kuficha. Amen. My life is an open book. Amen.
Maisha yake yamefunguka.
Because maybe by my testimony somebody will be healed. Si ndio?
Labda kwa kupitia ushuhuda wake mtu atapona.
So there is a boy that called me Kaskonde.
Kuna mvulana aliyemuita mkonde.
Na akajua vile I'm busy eating so that I can gain weight.
Na hakujua vile alikuwa anakula zaidi ili aongeze uzito.
So that was very, very wrong for him. He made a very wrong decision to call me Kaskonde.
Alifanya chaguzi mbaya kwa kumuita mkonde.
Let me tell you, I worked on that boy thoroughly. Amen.
Alimpiga huyo mvulana.
You know that rejection comes with anger.
Na unajua kukataliwa kunakuja na hasira.
And then it comes with rage. Unajua rage?
Alafu inakuja na vita.
Yani vita, nilikuanga tu nangoja mess, nisikie tu bana, mtu aniite Kaskonde, nini nini, eh?
Anatega sikio asikie tu unamkosea.
Rejection is a very bad spirit.
Roho ya kukataliwa ni roho mbaya.
Hallelujah.
Amen.
So today God is trading your worst.
Leo Mungu anabadilisha maovu yako, mabaya yako.
The worst. Your worst day.
Hiyo siku yako mbaya, ile hali yako mbaya,
Your worst experience. It doesn't matter your worst sin, I dare say.
haijalishi hiyo dhambi yako mbaya.
Because we have Christians that live in condemnation.
Kunao Wakristo wanaishi katika hali ya kujihukumu.
Maybe ulipeana mimba ukiwa ulijaribu, si ndio? Ulikuwa 16 years. Adamu na Hawa walikula, walifanya ama walitenda, sijui ni gani.
Walitenda dhambi ya asili.
Amen. Sijui hiyo dhambi ni gani. Maybe tukifika mbinguni tutaambiwa, si ndio? Nimekumbuka tu hiyo wimbo by the road. So maybe you tried, ulijaribu.
Ulijaribu.
Ama hata msichana, si ulijaribu? Maybe at 15 you found yourself pregnant.
Miaka 15 ukajikuta uko mjamzito, umepeana ujauzito, ama 16.
Or 16 years. Unajua naambianga vijana wangu, Ian, unaweza peana mimba moja smart sana hata ya twins. Amen. So do not dare try.
Usijaribu.
Hawa ni watoto wangu. Amen. And maybe you have never forgiven yourself that I gave birth at 16, I gave birth at 15, Maybe I made a girl pregnant.
Labda hujajisamehe. Ai, nilipata mtoto na miaka 15, nikapata mtoto na miaka 16.
Na unajua when boys make girls pregnant, they usually
Wakati wavulana wana vacate.
murife. Amen.
Wanatoroka.
Wanaruka ball.
Wanaruka.
Si ni kweli? Eh?
Boy child.
Boy child. Boy child has the talent of kuruka ball, si ndio? Amen. So unajua the girl cannot ruka ball because the ball is inside. So utairuka.
Huwezi ruka, msichana hawezi ruka na wewe mvulana utaruka.
It is a very complicated situation for us women.
Na ni hali ngumu sana kwa wanadada.
Huwezi ruka ball, si ndio?
Huwezi ruka hiyo.
Juu ball iko, but Murife anaweza ruka ball.
Iko ndani. Lakini boy child mwenyewe anaweza itorokea hiyo.
Wasichana wangu wadogo.
Girls, girls, girls.
Me, I love telling you, I like forewarning people.
Anapenda kutupa tahadhari.
There is a probability I am a prophet. I have that feeling, right?
Na kuna haya hali ya, yani nabii,
This boy that is busy cheating you now.
huyu mvulana anayekudanganya sasa hivi.
Ati, oh my God, your eyes look like emerald, emerald. Na alisoma tu emerald kwa AI jana. Hata ukimuuliza hiyo emerald, emerald ni nini?
Inamaanisha ami inaandikwaje?
Anajikuna kichwa, si ndio? Hata ukimuuliza spelling ya emerald, eh?
Spellings.
Alisoma tu kwa AI, emerald, it is a precious jewel. Nimepata mstari. Oh, your eyes look like emerald. Alafu wewe pia unatembea, oh my goodness, emerald. Amen.
Amen.
They shall tell you all sweet things.
Watakwambia mambo matamu.
I can't sleep at night.
Oh, mimi silali, mi wasili.
I can't eat, man. Sili, silali, siogi.
Oh, shauri yako.
Eh? Ukipata palio msee anaachilia. Na ukipata ile ugali mlima huyu msee anaachilia msee. My girls.
Wasichana,
I don't know why every time God takes me to these girls.
ajui kwa nini kila wakati Mungu anamuelekeza.
Because the minute you get pregnant, Murife can easily run.
Wakati unapopata ujauzito, mwenye huo ujauzito anaweza toroka na anaweza hama, kwa si ngumu.
He can easily relocate. Unajua relocation si ngumu. Anaweza omba lift na hizi matrela zinaenda Mombasa. Amen. Ushago ni riski, atapatikana na chief. Amen. Mi wapenda bana. Eh? Mnanipendanga?
Tukupenda sana.
Oh, mwa. So, where were we?
Tuko wapi? Murife.
We are in Murife. Amen. So, Murife will definitely run.
Huyo mjamaa atatoroka.
And then you will remain regretting and recalculating and calculating.
Wewe utabaki ukijuta, ukipiga mahesabu.
You will have the bodily stress ya mimba. Being pregnant is such a pathetic thing. Like you are
Ukiwa mjamzito ni hali ingine ngumu sana.
unatema mate, anga unachukia kitunguu, anga unachukia harufu ya socks.
Unaweza tapika.
Unajua mimba iko na stress. I think Elisha, mke wako vile alikuwa mjamzito ulipitia. Alipenda wewe? Kuku. We na kuku. Hiyo ni Mluya. I love that. Alipenda wewe na kuku. Hey, hiyo mimba ilikuwa tamu. Peana ingine. So, hallelujah. God will. Umesikia Sami? Unataka kukula kuku mingi? Tafuta bibi. So, God will exchange your worst case scenario.
Mungu atabadilisha hali yako mbaya.
And no, let me do quickly. Oh my goodness, it's already one. Let me say quickly a process, the process of the change and the process of the regeneration, right?
Wacha azungumzie njia ya kubadilisha na njia ya kutengeza upya.
Because the Bible says that God will exchange, right?
Biblia inasema Mungu atabadilisha.
Where we have read. The Bible says that he will replace the ashes, right? Sana sana, ashes, whatever.
Mungu ataondoa majivu.
Majivu. So unajua, God will exchange the shame.
Mungu ataondoa majivu. Mungu atabadilisha aibu.
God will exchange the spirit of despair.
Mungu atabadilisha hali ya kudhihakiwa.
And then he will bestow you a crown of beauty.
Alafu atarejesha taji la urembo.
Amen.
Amen.
He will restore your honor.
Atarejesha heshima.
Hallelujah.
Amen.
He will restore it because he's faithful.
Atarejesha kwa kuwa yeye ni mwaminifu.
So this particular day, God is trading, huh?
Na hii siku ya leo Mungu anabadilisha hali yangu mbaya, yangu mbaya yangu kwa yake nzuri.
My worst yangu, for his best. Can you just imagine the best of God?
Tafakaria mema ya Mungu.
The best of God is out of this world.
Nzuri ya Mungu haiko hapa duniani.
Yani, the best of God, let me give you an example of the best of God, is God creating an opportunity
Nzuri ya Mungu, acha tupe mfano. Mungu kutengeza fursa
in a place that does not have opportunity.
mahali ambapo hakuna nafasi.
There was this blind man in the Bible.
Kuna huyu mtu kipofu kwenye Biblia.
The Bible says that he was born blind.
Biblia inasema alizaliwa akiwa kipofu.
And when Jesus restored his sight,
Wakati Yesu aliporejesha macho yake,
he was asked by other people, like the witnesses, right?
aliulizwa na walioshuhudia hayo, na wakamuuliza ni nini kilichofanyika.
And they asked him, what happened? But you know what this guy said?
Alisema nini?
What I know, I was blind, but now I see.
Ninachojua nilikuwa kipofu, lakini sasa naona.
Hallelujah. So when God exchanges, you don't need to over-explain yourself.
Amen. Wakati Mungu anapobadilisha, haistahili ujieleze zaidi.
Hallelujah.
Amen.
When God repackages you and he reintroduces you, you don't need to give an explanation.
Wakati Mungu anakufanya upya, alafu anakuwasilisha, haistahili wewe utoe habari.
You will say that what I know, I was blind, but now I see.
Utasema ninachojua nilikuwa kipofu na sasa ninaona.
And so this blind man said, a man called Jesus put mud on my eyes.
Na huyu kipofu akasema, huyu mtu anaitwa Yesu aliweka tope kwenye macho yangu, na hiyo ndiyo nayajua.
That is all that I know. He didn't care the process.
Na akasema bahali hakujalishwa na hali.
He did not care the process. You know, kuna sahi kuna wase ukiwaekea, if they are put mud they can kwazika, kizungu ikipotea.
Kuna mtu saizi ukimwekea tope kwenye macho yake atavunjika moyo, kwani huyu aliona tu matope.
Yani mumenibeba tu na matope. But this guy said, a man called Jesus put mud on my eyes.
Lakini mtu akasema,
Mud on my eyes.
huyu mtu anaitwa Yesu aliweka tope kwenye macho yangu, hayo ndio nayo.
That is all I know. Amen. A man called Jesus put mud on my eyes.
Huyu mwanaume anaitwa Yesu aliweka matope kwenye ninachojua nilikuwa kipofu na sasa ninaona, na hayo ndiyo nayajua.
All I know is that I was blind, but now I see. That is all I know. So when the Lord starts blessing you with opportunities, you don't have to over-explain.
Wakati Mungu anaanza kubariki na fursa, haihitaji wewe kujieleza zaidi.
You will say that all I know, I once was depressed, but God has traded my depression to joy.
Nachojua nilikuwa napitia kufinyiliwa, lakini Mungu amebadilisha hali yangu kwa furaha.
What I know is that I was lacking.
Nachojua nilikuwa nakosa, sikuwa naweza kulipa nyumba, lakini Yesu amebadilisha mabaya yangu.
I could not even pay my house rent. But God has traded my very worst. God has removed my very shame.
Mungu ameondoa aibu yangu. Amen.
Because let me tell you one thing. When God starts blessing you, people will come with their own version.
Wakati Mungu anaanza kubariki, watu watakuja na mambo yao.
You know, as even guys said that we are now Illuminati, right? So the question is, doesn't our God bless?
Mungu wetu kwani habariki?
Hiyo ndio swali Mungu anayo.
Kwani Mungu wetu huwa habariki?
Ati hao watu nikawa waliingia pale mbaya.
Ati hao waliingia kwa Illuminati hao.
Okay, fine. What is the source of, eh? And you, what is the source of your poverty?
Ni chanzo kipi cha umaskini wako na wewe? Kama chanzo changu cha utajiri ni Illuminati, na wewe chanzo chako cha umaskini ni wapi?
Si ni kweli? Ni gani?
Ama ni gani? Ati mababu.
Ndio hiyo. Sasa, John, God will bless you with Joyce.
John, Mungu atakubariki na John.
Mtakuwa mnaenda Kisii mmedrive gari na msiingie usiku ati wasiwaone, ati watawaroga.
Mtakuwa mnaendesha gari. Muingie tu mchana.
Ingia tu mchana ukicruise Samsido, because God says you will see the goodness of the Lord in the land of the living.
Utaona wema wa Mungu katika shamba la wenye walio hai.
Ingia na hiyo gari mchana. Because let me tell you, who is planning to drive a car in heaven? If you're here, lift up your hand.
Nani anajiandaa kuendesha gari kule mbinguni? Inua mkono wako kama uko tayari.
Ati mimi gari yangu iko mbinguni kwa Baba, utashangaa. Amen. It is here on earth.
Magari yako hapa.
As long as you have the maturity that whatever God blesses you does not divert you from him.
Bora tu umekomaa. Kile ambacho Mungu atakubariki nacho haitakuondoa kwake. Amen.
Tunaelewana?
Amen.
So when they ask, is this Oscar?
Wanapouliza huu ni Oscar kweli?
Unajua Oscar stage yao ya ushago inaitwa Njoroge ama ni siku sahau kushukisha Njoroge.
Inaitwa kwa Njoroge.
Amen. Oh, ni kwa Njoroge.
Kwa Njoroge.
Yeah, the next time you shuka kwa Njoroge,
Nitaposhuka pale Njoroge,
a very, very smart man, very smart, tenashati ama tenashati, bora ishe na shati.
mtu mzuri mtanashati. Mtana.
Amen.
Mtanashati.
Ama ni dhunu shati, bora imeisha na shati.
Bora ishe na shati.
Amen. Ufike hapo na familia yako.
When I reached there,
When the people that saw you living Njoroge, kwa Njoroge, ile wakati ulikuwa unavaa ile t-shirt ya ile shule ilikuwa inaitwa
walioniona pale shule ya marafiki
Friends School Kabianga. Amen.
ilikuwa inaitwa Mukumu.
Oh, ilikuwa inaitwa hivyo. Amen. When they see the transformative power of Jesus, when they shall see that is there now,
Walikuwa wanapoona, watakapoona mabadiliko makuu ya Mungu
they shall say, huyu kijana ni kaa aliingia kwa vitu Nairobi.
watasema huko Nairobi.
You shall say, what I know, I was blind, but now I see.
Nitasema ninachojua, nilikuwa kipofu lakini sasa naona.
A man called Jesus put mud on my eyes. Oh, a mud on my eyes. That is all I know. Amen.
Hiyo ndiyo nayojua tu, sijui maelezo mengine,
I don't know any other explanation. In fact, I don't need to give any other explanation.
na hata hahitaji nitoe maelekezo mengi,
Because God traded my worst
kwa sababu Mungu alibadilisha maovu mabaya yangu kwa kuwa mazuri, kwa mazuri yake.
to the best. To his best.
Amen.
And when the glory of God comes upon you,
Wakati utukufu wa Mungu unakujia,
hata uso itabadilika.
your face will change.
Utakuwa tu beautiful ingine hapo, eh?
You'll be handsome, beautiful.
Skin itakuwa soft. Unajua sasa ile ulikuwa na shida, vitu zilikuwa ngumu ngumu.
Your skin,
I think kuna picha yangu ingine mliona, eh?
unakunja uso.
Mimi napendanga kuweka picha zangu za kitambo, si ndio? Those days were tough, eh? Mpaka mujiangalia nasema olua, na nilikuwa natembea hivi mbele ya watu.
Hizo nyakati.
Amen. Unacheka.
Oh God.
Oh God, hallelujah, my God. Thank you for that screen there. Me, I'm seeing it by faith.
Asante kwa hicho kiwambo kikubwa tunakiona kwa imani.
One day when we will be seeing it physically,
Siku moja tutakapo tukiiona katika hali ya asili,
nitakuonyesha picha ya apostle.
we will show you our pictures.
Vile alikuwa anafanana originally before the transformation, right?
Kabla ya mabadiliko.
Because here I wrote, acha nitafute, amen.
Aliandika hapa
Transformation, right?
mabadiliko
Let me look for it. Amen. Just a minute. It is a fundamental and a permanent change. You know me, I write these things for me, myself anyway.
ni jambo la muhimu na hali ya milele ya kubadilika,
And then now I bring to you. Not a temporary alteration.
na si tu hali ya kuwepo tu kwa muda mfupi.
It is a lifelong inward spiritual change
Mabadiliko haya ni mambo ya ndani ya milele
that brings a spiritual renewal
ambayo inaleta hali upya kiroho, alafu yanatoka kudhihirika katika hali ya kiasili.
and then is manifested in the physical. Tunaelewana?
Amen.
So God will even change your countenance.
Mungu atabadilisha uso wako.
Do you believe?
Mnaamini?
God will change your, even that beautiful lady there, I saw her. Where is she? Ameenda nje, ako wapi?
Ndio huyo hapa. Ndio huyo hapa.
Oh, ndio huyu. Unaona mpaka namsahau. Amen.
Amen.
When she came, she was, vile alijoin church, she was depressed and sad. Look at her. Look at this beautiful daughter of Zion.
Na si muda mrefu.
Na si muda mrefu.
Imagine 3 to 4 Sundays.
5, 4 Sundays, amen. When I saw her today, I saw the countenance and I saw the glory of God.
Aliona sura, akaona utukufu wa Mungu.
And the same applies to all of us.
Ninafanyika kwa sisi sote.
Sisi sote, hata mimi, hata apostle, hata Brenda wangu.
Yeah, sisi sote.
Amen.
Brenda.
I love this beautiful girl. Napenda Brenda, by the way. Brenda juanga tu Mungu kupendako.
Anapenda Brenda, unapendwa.
Amen. Suseme tu thank you, no smile. Unajua ukismile. So now, what was I saying?
Sasa anasema ni
For you that might have been giving up,
kwa yeye ama yule ambaye yuko tayari kukata tamaa, leo Bwana amesema
today the Lord has spoken that He's replacing the ashes.
anabadilisha ama anaondoa majivu,
He is trading your very worst.
anabadilisha hiyo yako mbaya.
You know, we have people in the Bible whose very worst were traded as I finish.
Kuna watu kwenye Bible walikuwa na hali ngumu mno.
You know, the guy that was at the pool, we have so many examples.
Huyo mtu aliyekuwa katika kidimbwi pale
Eh? The Bible says he was at the pool for 34 years, yeah?
alikuwa pale kwa miaka 38.
Hoping for the water to be stirred.
Alikuwa anatarajia maji yatibuliwe.
So it doesn't matter how long you've been in that situation, waiting for that water to be stirred.
Haijalishi umekaa muda upi kwa hiyo hali, ukisubiri maji yatibuliwe.
Because Jesus is making a visitation.
Yesu anafanya hali ya kutembea.
And when he makes the visitation, you will not depend on the stirring of the water.
Anapokutembelea hautangojea maji yatibuliwe,
Because the King of Kings, the Lion of Judah, will have made a visitation.
kwa sababu mfalme wa wafalme Simba wa Yuda anafanya mtembeo.
So Lion of Judah, come and do a visitation to these people.
Simba wa Yuda, kuja ufanye mtembeo, kuja ungurume.
Come and roar. Inaitwanga kuroar.
Mnajuanga simba unguruma? Na mgurumo ya simba inatoanga hata mwanaume mwenye anasema mimi ni mwanaume wa wanaume, hakuna kitu inanitishanga.
Mgurumo wa simba. The roar of the lion makes even a man that call himself a man.
If a lion was to roar here right now,
Sai simba tu angurume hapa.
you will see the talents that are in this church, are hiding in this church.
Utaona hali yenye iko hapa.
You will see people jumping.
Utaona watu wakihang kule juu.
Let me tell you, Mzee Levi will do 2 steps to that nini.
Mzee Levi atajipata pale juu.
Mwenye anasemanga hii mguu yangu inakuanga mbaya nini nini, haitakuwa mbaya.
Mwenye anasema ai, mguu wangu ni mbaya. Ai.
I tell you, when the lion roars.
Simba akiguruma hapa.
You know, the other day, oh my goodness, let me just say it. We are, msaidieni kucheka juu iko funny.
Wacha tucheke.
Chekeni in advance. Chekeni in advance. Weka deposit ya kicheko.
Chekeni tu kwa sababu inachekesha.
So the other day we went to Masai Mara.
Kuna siku walikuwa pamoja na Apostle.
Masai, juzi tu.
Walienda na Apostle Masai Mara.
Haleluya ndugu. So tulienda Masai Mara na Apostle juzi hii mwaka March.
Hii mwaka mwezi wa tatu.
Hii mwaka si last year. So after eating a very delicious supper at one of the very nice camps, by God's grace.
Baada ya kula chakula kizuri kwa hoteli nzuri, kwa neema tu ya Mungu.
So our very own bishop together with Reverend Bernard decided to go for a walk.
Na huyu askofu wetu pamoja na Reverend Bernard, acha tena tutue tutembee.
Wakasema tunaenda tukajirieyo. Wajaluo wanasema dhiriera. Yaani unaenda kufanya hivi chakula itembee kila pahali, si ndio?
Kujinyoosha chakula itembee.
But punde si punde,
Punda si ngamia.
we saw the man of God.
Simba akaguruma.
Simba alinguruma
Simba akaguruma.
before a very long time we saw them. Kwani mmetembea haraka? Hey, nakwambia kwani mmetembea haraka hadi mwanzo ile simba imenguruma.
Kwani mmefika hapa haraka aje?
Na imagine hawa ni powerful servants of God.
Mgurumo wa simba.
Na hii ni simba ya kawaida. Hata labda ilikuwa mwanamke. Mwanamke ngurumangi. Nani unguruma?
Labda haikuwa na meno.
So within a very short time, the powerful men of God were back.
Kwa muda tu mfupi watumishi wakuu wa Mungu walikuwa wamerudi.
And we asked them, kwani mmerudi haraka aje?
Yes.
Apostle akaniambia, Karo, ile simba imenguruma.
Mgurumo.
Ile simba hapo chini ya mto. Sijamaliza kulea watoto wangu. Ai, hallelujah.
Amen.
Na hii ni simba ya kawaida. Amen.
No more lion.
And even as we were going to our room now, unajua huko kuna rooms, kuna tents, right?
There's a press to rest.
Apostle kept on telling me, kaza mguu mama. Hey, mwana, okay. Ile ile ngurumia hapa tu chini. Apostle, hallelujah. And vile tuliingia tuliambiwa, unajua tukaambiwa, oh, we have outdoor bathrooms. Unajua wazungu wanapenda kuoga nje, si ndio? Sijui shida yao wa nini. Amen. So tukiingia nikaambia Apostle, utaoga kwa bafu ya nje. Hebu utaoga kwa bafu ya nje. Akaniambia nikutwe. Amen. Ile simba. Hallelujah. Mimi napenda kucheka, by the way. Amen. So what am I trying to say?
Anajaribu kusema nini?
When the Lion of Judah, when he roars in your situation, every factors will have to flee.
Wakati simba wa Yuda anaponguruma katika hali,
Amen.
hakuna chochote kitakachozuia laana za jamii, kile kilichokuwa kikuzuia.
Generational curses, whatever has been ailing you, when that Lion of Judah, not si ile ya Masai Mara, ule simba wa Yuda, when he shall roar in your situation, and when the presence of God shall come down.
Wakati simba wa Yuda, si simba wa kawaida wa Masai Mara, the Lion of Judah, atakaponguruma katika hali na uwepo wa Mungu uje.
And you remember in the book of, in the Old Testament, the Israelites, they dared God and they told God, we want to see you.
Katika Agano la Kale Wanaisraeli walijaribu Mungu, tunataka kuona Mungu.
Si mshasoma hiyo? And the Bible says, God had not even come.
Mungu hata hakuwa amekuja.
Imagine Mungu hakuwa amekam. And the Bible says the grown men and everybody, the Bible says they ran back to their tents.
Watu waliokuwa wamekuwa kwa umri walitoroka wakaingia
And the Bible says They zipped their tents.
Na wakafunga milango ya tenti zao.
The same people who dared God.
Wale hiyo tu jaribu Mungu wale wale.
So whoever is daring God in your situation,
Ule jaribu Mungu katika hali yako.
ule mwenye anasema hautafanikiwa, ati sisi tulishamroga akarogeka.
The one that is there God in your situation. Tulimroga, we have been wicked.
Tell the Lion of Judah to roar.
Ambia Simba wa Juda angurume.
Let me tell you, no witchcraft can stand.
Hakuna uchawi utakaosimama.
No familiar curses, nothing shall stand.
Hakuna laana za jamii zitakazosimama.
Because when the lion shall roar, your family background shall not be a factor.
Wakati simba wa Yuda anguruma, familia yako haitajalisha. Amen.
It doesn't matter.
Haijalishi.
Maybe you say from this family background, people never live to 40 years. People
Watu wa kuishi kwa muda miaka,
don't prosper in this generation.
watu waendelee katika hii familia.
Girls don't get married.
Wasichana waolewi.
Tell the Lion of Judah to roar.
Ambia simba angurume. Amen.
Na kuna wimbo inasema let the lion roar. Sikiza na nyinyi wimbo kaa hizo. Hail the Lion of Judah. Let the lion roar. Oh, sikizangi hizo. Hallelujah. Let us stand.
Wacha tukasimame.
Hallelujah.
Amen.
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 Let the Lion of Judah roar.
Wacha simba wa Yuda angurume.
When he roars, he shall exchange.
Anaponguruma atafanya mabadiliko.
There shall be an exchange in your situation.
Kutakuwa na mabadiliko katika hali yako.
And I preach this without any fear of contradiction, because I have seen the Lord in my life.
Na anahubiri hii bila kuogopa, kwa kuwa ameona Mungu maishani mwake.
I have seen the Lord. The Bible says that he removes us from the miry clay.
Anatuondoa kutokana kwenye matope,
Thank you. From the miry clay.
ati kutoka kwenye
And he sets your feet firm upon a rock.
na anaweka miguu yetu kwenye mwamba imara.
So maybe your situation is miry.
Labda hali yako ni kama matope, unahisi na kushika mno.
You feel it is so sticky. Tell the Lion of Judah to roar.
Ambia simba wa Bwana wa Mungu leo, simba wa Yuda.
Come to this altar and tell the Lion of Judah, roar on my behalf.
Kuja kwenye madhabahu, ambia simba wa Yuda imetosha.
He is such a